Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amewataka watendaji wanaoshabikia ukabila na uzawa katika utendaji wa kazi kuacha mara moja ili kuimarisha nguvu ya pamoja itakayosaidia kustawisha maendeleo ya mkoa huo. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika baraza la madiwani wa wilaya ya Makete, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka anasema serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuzingatia utengamano wa watendaji bila kujali kabila au mahali wanakotoka, zaidi utazama namna ya kuboresha ufanisi katika idara zote muhimu.
Kitaka kulocalize utendaji wa kazi, kwa sababu ninyi mnaweza kuongea kinyumbani na waheshimiwa alafu mkafanya mambo yasiende. Nikishajua yeyote ambaye ni kikwazo nitamuondoa. Na hiyo nitahamisha, kwa sababu uwezo wa kuhamisha huyu bwana anao. Kimwambia hamisha, anahamisha tu hapa, unaenda Ludewa, nenda sehemu. Kwa hiyo hata ile nyumba ulianza kufyatua matofali utaiacha katikati.
Ameongeza kwa kuwataka watumishi wazawa kukubali kuchangamana na kuwapa ushirikiano watumishi wanaokuja kujumuika nao katika maendeleo ya ujenzi wa taifa.
Nataka kuiona Tanzania, nataka kuona Mkinga hapa, Mbena hapa, Chaga hapa, Mpare hapa, Msukuma hapa, Ngoni hapa, sura kwenye ofisi ya umma. Sio naleta watu wanaongea lugha moja kwenye ofisi ya umma. Wa kuongea lugha moja waacha wao wachaguliwa.
Baadhi ya watumishi pamoja na mkurugenzi wa wilaya ya Makete Francis na Maumbo wanazungumzia kuwepo kwa ukabila na namna wanavyofanya jitihada kukabiliana nao.
Watu wa aina moja hawana ule upeo wa maendeleo wa sehemu nyingine. Kwa hiyo hawana experience ya sehemu nyingine, wanayo ya kwao tu. Kwa hiyo inaweza ikaathiri, na pia kwa sababu anatoka pale pale inaweza ikaathiri kwa maana hiyo kwamba yeye ni mwenyeji wa pale pale. Kama kweli hana muono mpana, athari yake ni kubwa.
Kwa hiyo ni nafasi yetu sisi viongozi tena kuweza kusimama na kuendelea kutengeneza timu nzuri za wataalamu na watendaji wanaowasaidia, na sisi katika nafasi za utendaji mkuu na uongozi kwa jumla, kuwa kitu kimoja, kuwa pamoja na tena kushauriana na kuona mwelekeo gani kwa tamko, lakini pia kwa maelekezo na usimamizi wa kazi.
Kikao hiki cha madiwani kimejikita katika kujadili hoja 16 zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.